Karibu tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Jennifer Nzobe. Wiki iliyoishia Julai 12, 2024, mauzo ya hisa yaliongezeka kwa asilimia 115.9 kutoka bilioni 1.1 wiki iliyopita hadi bilioni 2.47. Idadi ya hisa zilizouzwa iliongezeka kwa hisa 173.9. Na wiki hii kaunta ya biashara mapatano ya kabla ilisajili hisa milioni 2.1 sawa na asilimia 49.2 ya jumla ya mauzo ya wiki kwenye kaunta ya CRDB. Jumla ya mtaji wa soko uliongezeka kwa asilimia 1.99 hadi shilingi trilioni 17.3 kutoka trilioni 16.97. Hii ni kutokana na kuongezeka kwa bei ya hisa za KCB kwa asilimia 7.64 na EABL kwa asilimia 4.79 kutokana na kuongezeka kwa hisa za Afriprise kwa asilimia 9.76, CRDB kwa asilimia 5.77 na MKCB kwa asilimia 7.14. CRDB ndio iliongoza kwa mauzo katika wiki kwa shilingi bilioni 2.1 ambayo ni sawa na asilimia 86 ya mauzo yote, ikifuatiwa na NMB yenye asilimia 9.56. Kwa upande wa bei, hisa za Afriprise zilipanda kwa asilimia 9.76 zikifuatiwa na MKCB kwa shilingi 40 sawa na asilimia 7.14. CRDB iliongoza wiki kwa wingi wa idadi ya mauzo ya hisa kwa asilimia 95 ya hisa zote zilizouzwa kwa wiki. Wiki hii ilishuhudia hisa za CRDB zikitawala kwa wingi na pia mauzo kwenye kaunta ya kawaida ya biashara. Ushiriki wa wawekezaji wa kigeni umeshuka wiki hii, lakini matarajio yanasalia kuwa makubwa sana kwa ushiriki wa wawekezaji wa kigeni katika wiki zijazo. Katika wiki iliyoishia Julai 12, 2024 kulikuwa na miamala 79 kwenye soko la dhamana ambayo kwa pamoja ilisajili shilingi bilioni 78.29. Kulikuwa na miamala 14 ya kitaasisi wiki hii iliyosajili milioni 329. Mnada wa dhamana za muda mfupi kutoka Benki Kuu ya Tanzania, yaani Treasury Bills, uliofanywa tarehe 10 Julai 2024 ulivutia sabuni 41. Kati ya hizo 32 zilifaulu. Mnada huo ulikusanya shilingi bilioni 120.45 ambazo zilikuwa ni pungufu ya lengo kwa shilingi bilioni 20.45. Jumla ya pesa zilizokusanywa kwa zabuni zilizofaulu zilikuwa bilioni 5. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia tarehe 12 Julai 2024. Mpaka wakati mwingine, ni mimi Jennifer Nzobe. Kwa heri.